Habari za asubuhi ndugu zangu wanahabari. Nashukuru kwa muda mfupi kukupeni taarifa juu ya mkutano wetu huu na kuweza kufika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na afya iliyo njema. Taarifa kwa vyombo vya habari. Chama cha ACT Wazalendo kimepokea kwa masikitiko makubwa sana kauli iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi ACP Richard Tadei Mchomvu jana tarehe 2 mwezi wa kwanza 2024 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mwembe Madema juu ya kauli ya kebehi na dharau kwa kiongozi wetu ndugu Pavu Juma Abdallah wakati akitolea ufafanuzi tukio la kivamizi na la kinyama lililotokea usiku wa kuamkia tarehe 31 kwenye maeneo ya Dole na Mwanyanya wilaya Magharibi A Unguja. Chama cha ACT Wazalendo hatukubaliana na tunapinga vikali kauli zote za dharau na kejeli kutoka kwa kiongozi huyo mwandamizi wa jeshi la polisi juu ya kiongozi wetu. Juu ya kiongozi wetu huyo. Amekwenda mbali sana kinyume na maadili yake kwa kutaka kumchonganisha kiongozi wetu na raia wakati akitekeleza wajibu wake kwa nia njema ya kuwajuza raia na vyombo vya ulinzi katika mazingira ambayo jambo hilo lilikuwa halijaripotiwa na chombo chochote cha habari hapa Zanzibar, pamoja na juhudi zake za kuarifu baadhi ya vyombo hivyo kwa kauli hizi za ACP Richard Tadei Mchomvu alizozitoa jana kwa kiongozi wetu. Ni wazi kwamba kiongozi huyo wa jeshi la polisi amewacha kusimamia na kutimiza wajibu wake wa kulinda raia na mali zake, na badala yake wanataka kujiingiza katika malumbano ya kisiasa. Chama cha ACT Wazalendo tunapenda kumkumbusha ACP Richard Tadei Mchomvu kuna matukio kadhaa ya uhalifu wa kinyama na kihuni ya mateso ambayo yametokea katika kipindi hiki cha miaka 4 kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2023, na hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa na jeshi la polisi, licha ya kujinasibu kwamba jeshi la polisi wanafanya kazi kwa weledi na kutumia intelijensia. Kwa mfano, kuna matukio kadhaa ambayo tunapenda kuwakumbusha jeshi la polisi, licha ya kuripotiwa kwao hakuna hatua yoyote zilizochukuliwa, na baadhi ya matukio hayo ni kama yafuatayo. Moja, katika uchaguzi mdogo wa wadi ya Kinuni, wakala wetu alitekwa na kupigwa na kudhalilishwa na kuumizwa vibaya sana na wahuni ambao waliripotiwa kwa majina na ushahidi katika kituo cha kijiji cha Upele, na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa mpaka leo hii. Mbili, tukio la hivi karibuni la kijana wetu wa chama chetu alipotekwa na kupigwa vibaya sana katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na jeshi la polisi. Tatu, kuna matukio ya watu kutekwa na kuteswa na kukatwa vidole, lakini pia sio tu kwamba jeshi la polisi wameshindwa kuyazuia, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na jeshi la polisi juu ya matukio hayo, pamoja na kwamba waliwafahamu wahalifu waliotenda vitendo hivyo vya kinyama, kwa sababu hatimaye walienda wenyewe polisi kuwapelekea majeruhi. Nne, matukio ya watu kutekwa na kuuliwa kinyama, hakuna hatua zozote zilizochukuliwa na jeshi la polisi. Mpaka leo hii yanatokea matukio mengine ya kihuni mfano wa haya. Tano, kuna matukio ya kutekwa kwa watu ambao mpaka leo hawajulikani walipo. Kwa mfano, mtu kama Juma wa Juma, hakuna kauli yoyote ya maana na yenye kuridhisha iliyotolewa kwa jeshi la polisi. Hadi leo Juma wa Juma hajapatikana. ACP Mchomvu amedai katika taarifa yake kuwa kitendo cha kiongozi wetu ni cha utu, si cha utu na kinakiuka utaratibu wa kutoa taarifa za eneo la tukio, crime scene. Kwa hakika maelezo yake yanafadhaisha na kustaajabisha na kuonesha ni kwa kiasi gani kiongozi huyo wa polisi amekosa weledi na kuingia katika jazba na ushabiki. Bahati nzuri, ndugu Pavu Juma Abdallah alionekana kwenye video akiwa katika sehemu iliyotapakaa damu. Ndugu Pavu hakuingilia wala kugusa eneo hilo kwa kufuta damu hiyo au kuichanganya na kitu chochote ambacho kingeathiri ushahidi. Badala yake, tunaamini ndugu Pavu kwa polisi wenye weledi wangemshukuru sana na kutumia maelezo yake kama nyenzo ya kukusanya ushahidi zaidi. Ndugu Pavu Juma Abdallah aliwahi katika eneo la tukio hilo kabla ya polisi, na kwa vyovyote alipata kuwajua mashuhuda wengine ambao ni wa muhimu katika upelelezi wa polisi. Ni aibu na fedheha kwa kiongozi huyo wa polisi kutokujua umuhimu wa kushirikiana na ndugu Pavu Juma Abdallah katika jambo hilo. Ndugu Pavu Juma Abdallah ni naibu katibu wa haki za binadamu na ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa katibu wetu wa idara haki za binadamu na makundi maalum ndugu Pavu Juma Abdallah, tumekuwa tukitoa taarifa kila panapotokea matukio kama haya ya kihuni na kinyama, lakini bado jeshi la polisi linaendelea kuwa kimya na kutochukua hatua zozote zile. Sasa leo hii anapotokea mtu kama ACP Richard Tadei Mchomvu kumkebehi na kumdharau ndugu Pavu Juma Abdallah ambaye ametimiza wajibu wake wa kuwasemea wasokuwa na uwezo, wanyonge, wanaojeruhiwa, na kuonyesha matukio haya ya kihuni na kihalifu ambayo jeshi la polisi wameshindwa kuyazuia, ni kutochukua hatua yoyote ile. Hatutakubaliana naye na tutaendelea na kusimama na kiongozi wetu huyu ndugu Pavu Juma Abdallah ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Chama cha ACT Wazalendo tunajiuliza, utu na ubinadamu anaozungumzia ACP Mchomvu ni ule walioufanya jeshi la polisi wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020 kwa kuwaua raia 21, 17 Pemba, 4 Unguja, wasio na hatia, na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa hadi hii leo juu ya mauaji yale ya kinyama yaliyofanywa na yalifanywa na vyombo vya dola, kuwachukua na kuwapiga viongozi wetu wakiwa mikononi mwao na kuwasababishia ulemavu wa kudumu wa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, kuwakamata na kuwatia ndani ya gari kama mawe yalivyokuwa kirushwa. La kusikitisha, kwenda kupigwa ndani ya kituo cha polisi cha Madema na wapigaji wakiwa ni polisi. Je, huu ndio utu anaozungumzia ACP Mchomvu? Ni utu ambao anaozungumzia au ni weledi na ungwana anaozungumzia ACP Richard Tadei Mchomvu? Katika tokeo hilo la uhalifu wa kinyama, RPC Mchomvu anakiri kwamba aina ya uhalifu uliofanywa ni wa mbinu mpya na ulitekelezwa na wahalifu wapatao 15. Hivi si aibu kwa jeshi la polisi kwamba lipo kundi la vijana waliojipanga hadi kutekeleza uhalifu huo, wakati jeshi la polisi likiwa halina hata fununu za vijana hao? Intelijensia iko wapi? Na hata baada ya uhalifu huo, RPC Mchomvu haonekani hata kuwa na pahala pa kuanzia katika kuwapata wahalifu hao. Tunalitaka jeshi la polisi litathmini kwa makini utendaji na weledi wa viongozi wake kama RPC Mchomvu. Chama cha ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi kufanya kazi zake kwa kuzingatia weledi na taaluma na sio kuleta kauli za dharau na kejeli kwa viongozi wetu ambao daima wameamua kujitoa, kusimama na watu pale wanapokumbwa na matukio kama haya. Chama cha ACT Wazalendo tunawataka wananchi wote wa Zanzibar kuendelea kuchukua tahadhari kubwa kujilinda na kupeana misaada ya kiutu yanapotokea matokeo kama haya ya kuvamiwa na kujeruhiwa na kutekwa. Chama cha ACT Wazalendo kinawahakikishia wananchi wa Zanzibar wote kwamba kitaendelea kufichua matendo ya uhalifu na ya kuvunja haki za binadamu yanayotokea Zanzibar na ambayo RPC Mchomvu angependa yafichwe bila ya uoga. Tunawaomba wananchi waendelee kutupa taarifa na mashirikiano kama ambavyo wamekuwa siku zote wakifanya. Tunaamini wamekuwa wakitupa taarifa hizo kwa sababu ya imani yao kwa chama chetu kwamba tumekuwa na rekodi ya kutimiza wajibu wetu wa kuwa sauti yao ya kuwasemea katika kila aina ya uovu. Chama cha ACT Wazalendo tunamtaka kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi ACP Richard Tadei Mchomvu kumwomba radhi katibu wetu wa idara haki za binadamu na makundi maalum ndugu Pavu Juma Abdallah kutokana na kauli zake za dharau na kejeli alizozitoa dhidi yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. ZanzibarMpya, ZanzibarMoja, MamlakaKamili.